Kwa majina naitwa Gabriel Chiseo, ni afisa uhusiano hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Ninawashukuru sana wakazi wa kanda ya kaskazini na hasa wateja wetu ambao jana sisi kama hospitali tulisema kwamba leo ni lazima wao wamevaa barakoa ili waweze kupata huduma na kuona wagonjwa ambao tunao tumewalaza hapa. Tunawashukuru kwa kweli, tumefanikiwa kwa asilimia 100. Watu wetu wote, wateja wetu wote wamevaa. Kama mnavyojua kwamba ni familia ambayo inakutanisha zaidi ya watu 3,000. Kwa hivyo familia nzima imechukua tahadhari, na ninawashukuru sana kwa kweli kwa namna ambavyo wameitikia mwito huu, na nadhani katika hili tuko pamoja. Lakini ninawashukuru sana vyombo vya habari kwa namna ambavyo wamefikisha ujumbe kwa wananchi, hususan wakazi wa kanda ya kaskazini kuhusiana na uvaaji huu wa barakoa. Lakini bado sisi kama hospitali tumeendelea kuchukua tahadhari zingine. Ukifika katika malango yetu ni lazima kuweza kutakasa mikono yako na kupima hali joto ya mwili. Lakini zaidi ya yote, katika maeneo yetu ya kutolea huduma tumeelekeza watu wetu kukaa mita 1, umbali wa mita 1 kila mtu mmoja, na hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wetu wamepata uelewa mkubwa na wametuunga mkono katika hili, na tunaamini kabisa tuko pamoja katika mapambano hayo ya corona. Kwanza ni shukuru kwa namna ambavyo Watanzania wote wameitikia mwito. Bahati nzuri kwamba barakoa hizi ziko kwenye kiwango cha tofauti tofauti, kuna za shilingi 1,000 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo kila mtu ameweza kununua kwa kadiri ya uwezo wake ambao anaweza akaununua. Lakini kwa wale ambao walikosa barakoa, kuna namna ambavyo sisi kama KCMC tuliandaa utaratibu kwa ajili ya kuweza kuwapatia. Tunafahamu tuna namna ya familia za namna hizi ambazo kwa kweli hazina uwezo hata hiyo shilingi 1,000, lakini sisi kama hospitali tumechukua jukumu la kuwasaidia.
Mimi ni ndugu Kalisti Sambonanga Mushi. Nimekuja hapa hospitalini kwa ajili ya matibabu, na nilichokiona hapa hospitalini mimi nimekishukuru kwa kweli, ilikuwa bado hawajatusaidia hizi visaidizi vya kukinga hali ya hewa ambavyo tunaviita ni barakoa, ambazo zinachangia mtu kuvuta hewa yake peke yake badala ya kuvuta hewa ya mwenzako. Na hili ningeomba pia lichangie katika usafiri, hizi barakoa nazo ziwe zimegawiwa wakati watu wanaingia kwenye mabasi, zitachangia pia kutusaidia sana. Bei yake tunaomba madaktari wakati kabla hawajaanza kazi, sisi wagonjwa wateja tukishaanza kuingia, angalau karobo saa tu hata dakika 10 kutoa semina fupi kwa ajili ya wagonjwa tuweze kupata semina ya kinga bora zaidi hapa na majumbani.
Kwa majina naitwa Digna Olotu au Simba, natokea kijiji cha Rao. Nimefika hospitalini KCMC kwa matibabu. Kwa kweli kuona hali ya leo, tunamshukuru Mungu, tumeona vibarakoa vimefanya kazi na uongozi mzima, kwamba kila mtu amekuwa anakaa mita 1 tofauti na wenzake, ule mbanano hakuna. Huduma zimekwenda vizuri. Tunashukuru uongozi wa hospitali ya KCMC pamoja na wauguzi wote kwa wanavyotuelekeza na watu wanasikia, wanaelewa. Tunamwomba Mungu aepushe ugonjwa huu na wote tufuate masharti tunayoambiwa. Kwa kweli inalazimika kuwepo kutokana na kujikinga afya zetu, lakini hali ya uchumi ni mbaya. Lakini sasa hatuna jinsi. Tunaomba serikali iangalie namna ya kuweza kutusaidia kupata vibarakoa hivi kwa bei nafuu zaidi.
Naitwa Daudi Leonard Pantaleo. Hii biashara ni kwamba tu imetokea watu wana uhitaji umetokea ghafla. Sasa sisi uwaga sio wafanyabiashara hivi vitu. Kutokana na ule uhitaji sasa ikaona tuchangamkie fursa ndugu yangu. Ingawaje watu wanasema ni fursa pia inasaidia watu. So umeona saizi ugonjwa lenyewe ndio kama hivyo linaenea kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia watu kwa njia kama hii na pia sisi tunajipatia kipato kidogo. Babangu. Sawa sawa.
Yaani mpaka sasa hivi umeuza dazeni ngapi?
Dazeni? Kwa amna ni aka kaboksi tu nimeanza nako. Aka kaboksi.
Zimo ngapi jumla?
Zinakaa 50. Ni 1000 tu, 1000.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.